Utalii na uwekezaji kusini, fahari yetu.
Maonyesho ya mwaka huu Utalii Karibu Kusini ni maonyesho ya pili yenye hadhi ya kimataifa. Kauli mbiu ya maonyesho haya ikiwa utalii na uwekezaji kusini ni fahari yetu. Maonyesho haya yanaratibiwa na mikoa 10 ya kusini. Mikoa hiyo ni pamoja na Iringa ambaye ni mwenyeji na kitovu cha utalii kusini, mkoa wa Njombe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Katavi, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Lindi na mkoa wa Mtwara kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii. Ndugu wananchi, malengo ya maonyesho ya utalii karibu kusini mwaka huu wa 2022 ni pamoja na kuiishi Royal Tour iliyoasisiwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, katika kuifungua sekta ya utalii nchini, kuendelea kutangaza fursa za utalii na uwekezaji zilizopo mikoa ya kusini ili kuifungua kusini kiutalii na kiuwekezaji, kuipeleka kusini duniani kwa kujulisha ulimwengu vivutio na fursa zilizopo kusini mwa Tanzania.
Karibuni kusini, karibuni Iringa. Kuna mjifunze historia ya mtu wa Mkwawa, mjipatie maonesho ya kujionea maonesho ya vitu mbalimbali katika mkoa wetu wa Iringa. Karibuni sana, asante.
Sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii ambao ni wasimamizi wa sekta ya utalii nchini, tumejipanga vizuri katika kuandaa maonyesho haya kwa lengo la kufungua fursa za utalii kusini. Ni maonyesho ya utalii karibu kusini ambayo ni sehemu ya kutangaza fursa za uwekezaji kusini pamoja na vivutio vya utalii vilivyopo kusini.
Kamati ya maandalizi mpaka sasa hivi kwa 70% tuko vizuri. Miundombinu uwanjani imekamilika, kuna miundombinu ya maji, umeme pamoja na barabara kwa ajili ya shughuli mbalimbali zitakazoenda kusapoti swala zima la utalii.
Chukua nafasi kusema kwamba eneo pekee ambalo linakuza thamani ya utalii na uwekezaji ni utamaduni. Ninaamini kwamba watu wakija sehemu wanatamani kukutana na utamaduni wa watu husika. Kwa hiyo hili eneo ndilo jambo la muhimu ambalo tunatazamia watu watajifunza kutoka mikoa hii 10 ya kusini. Lakini jambo jingine ni kwamba makumbusho ya mkoa inakuwa ni kituo ambapo tunaelezea hizi tamaduni za mkoa wa Iringa, ambapo mikoa mingine pia taarifa zake tutakuwa nazo. Ninaamini kwamba ni hafla ambayo itahusisha sana habari za utalii na uwekezaji, na ili mwekezaji awe na mazingira mazuri ni lazima ajifunze tamaduni za eneo husika, ajifunze ni namna gani wenyeji watampokea na tamaduni za pale zitamlinda na kwamba zitampatia faida. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba watu wa mikoa hii 10 ya kusini wamejiandaa vilivyo kuelezea tamaduni zao kwa njia ya masimulizi, kwa njia ya vyakula na kwa njia ya michezo. Kwa hiyo karibuni sana tuweze kujumuika pamoja.
Tunayo miundombinu ambayo ni bora kabisa. Ni miundombinu inayoweza kutumika katika michezo mbalimbali, ikiwa ni michezo ya magari, michezo ya mbio za mabaiskeli, riadha na michezo mingine. Kwa sisi kama shamba, kama TFS, tunawakaribisha sana watu watalii wengi waweze kuja katika shamba letu la Sao Hill ili waweze kujifunza mengi kuhusu shamba, lakini pia kuhusu miundombinu tuliyonayo ambayo inawezesha michezo niliyoitaja kuweza kufanyika kwa uzuri zaidi.
Kwenye haya maadhimisho ya maonesho ya Karibu Kusini, sisi wahifadhi tumejiandaa vizuri kuwapokea wageni wetu watakaotembelea vivutio vyetu, hasa kituo cha zana za mawe Isimila, makumbusho ya Mtwa Mkwawa Kalenga pamoja na hifadhi ya taifa ya Ruaha. Tumejiandaa kikamilifu, tutawapokea, tutawahudumia kwa upendo na ukarimu wa hali ya juu. Karibuni sana.
Kwa ujumla, kabla ya tamasha hilo kutakuwa na hali salama. Mkoa wa Iringa kwa ujumla ni shwari siku zote, matukio ni ya kawaida madogo madogo ambayo tunakabiliana nao kila siku. Lakini napenda tu kuambia wananchi kwa ujumla kwamba tungependa kuwe na utulivu kuanzia katika mazingira yale ya maeneo ya maonyesho. Tutakuwa tuna ulinzi wa kutosha, lakini ambacho tunataka kuwasisitiza ni kwamba watoe ushirikiano katika mazingira yote ambayo wanaona kuna viashiria vya uhalifu, kwa sababu watu watakuwa ni wengi, kutakuwa na viongozi mbalimbali wa serikali, taasisi mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali, na baadhi yao wanaanza kutoka Maeneo ya nje ya nchi.